Karibu, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunazungumza hapa kuhusiana na ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa shughuli za serikali, hili likiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vipo chini ya jukumu la ofisi ya Waziri Mkuu kwa mujibu wa maelekezo katika katiba ibara ya 52 sehemu ya kwanza hadi ya tatu, na jukumu hili likiwa linasimamiwa na ama limeanzishwa moja kati ya idara ambayo imefanya zaidi ama inafanya zaidi kuhusiana na masuala ya ufuatiliaji pamoja na tathmini. Lakini tutazungumza pia kuhusiana na hilo, namna ambavyo linafanyika na kongamano ambalo hivi karibuni linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 12 hadi 15 mwezi Septemba mwaka huu, ambalo limeandaliwa kitaifa hususan kuhusiana na masuala ya ufuatiliaji, masuala ya tathmini na kujifunza zaidi. Tutajadili hapa kwa kina tukiwa tumebahatika hapa studioni kutembelewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim James Yonazi. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Na tunashukuru kwa kuwa nawe. Pengine tuanze kwa kufahamu kuhusiana na majukumu hasa ambayo kama ofisi yako ambayo umekuwa ukisimamia mmekuwa mkiifanya.
Majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu upande wa sera, bunge na uratibu ni mengi. Lakini hususan leo tunazungumzia zaidi kuhusiana na swala la ufuatiliaji na tathmini, ambalo jukumu hili kimsingi kwa uratibu wa shughuli za serikali, ofisi ya Waziri Mkuu imekasimiwa jukumu hili. Lakini hivi karibuni serikali imefanya maboresho ya kimuundo na hivyo kuanzisha idara mahususi kabisa ambayo inafanya swala la ufuatiliaji na tathmini. Na idara hii imeanzishwa pale ofisi ya Waziri Mkuu ambapo upande wa sera, bunge na uratibu. Lakini serikali imefanya maamuzi ya kuanzisha vitengo hivyo katika taasisi zote za serikali. Kwa wizara zote zitakuwa na idara za ufuatiliaji na tathmini, lakini vile vile na taasisi mbalimbali za serikali lazima ziweze kuwa na kitengo hiki. Na labda unaweza kuuliza kwa nini serikali inafanya hivi? Ni kwa sababu serikali ni lazima iweze kufikia malengo ambayo imejiwekea au yamefikiwa kimataifa, na ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania anahudumiwa ipasavyo na nchi yetu tunapata maendeleo. Sasa kwa sababu kuna mipango mbalimbali ambayo imewekwa na serikali, ni lazima kufuatilia na kujua kwamba utekelezaji wake unafanyikaje, kwa kiwango gani. Utafahamu kwamba tuna malengo ya muda mrefu, tuna malengo endelevu ya kimataifa ambayo tunayo, lakini vile vile tuna mpango wa maendeleo wa taifa na sasa hivi unafanyiwa marejeo, lakini vile vile kuna ilani ya chama na mipango mbalimbali mingine ya serikali ambayo imewekwa ili kufikia kujua kwamba utekelezaji wake unafanyika vizuri. Serikali ikaona kwamba ni vema basi kuweza kuwa na mfumo mahususi wa kufuatilia kwamba je, tulivyopanga tunakwenda sawa sawa, wapi tufanye marekebisho, marekebisho ya namna gani, hatua gani ziweze kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba utekelezaji ule unakwenda kama ulivyopangwa na malengo yale yaweze kufikiwa. Kwa hiyo ndio lengo hasa la serikali kufanya maboresho ya kimuundo na kuanzisha idara hii mahususi kabisa ya ufuatiliaji na tathmini. Ile idara ambayo ipo katika ofisi ya Waziri Mkuu inaratibu idara zingine zote katika nchi ili kuona kwamba mipango ile ya kinchi ya utekelezaji wa shughuli za serikali inatekelezwa vizuri na taarifa inafikishwa serikalini kwa wakati. Kila robo mwaka tunafanya tathmini kuhakikisha kwamba utekelezaji unakwenda vizuri na taarifa iweze kufika serikalini, hatua ziweze kuchukuliwa, lakini vile kupata picha. Na hii taarifa sio tu kwa ajili ya serikali, lakini kwa ajili vile vile ya wadau wa maendeleo wakiwemo wananchi kama wewe pia ambao nasema tuko hapa ili kuona kwamba je, tuna serikali inatumikia vilivyo.
Dokta, umezungumza vyema sana kwamba hili kwa sababu lipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu pengine itakuwa ni rahisi kulifanyia ufuatiliaji. Kwa upande wa visiwani Zanzibar tulikuwa tunajadili takriban wiki mbili ama tatu zilizopita, wanajaribu pia kuangalia namna ya kufuatilia yote haya kupitia njia ya mtandao. Hii itakuwa vipi?
Tunatengeneza mfumo pia, TEHAMA itatumika sana katika jukumu hili, kutekeleza jukumu hili. Kwa sasa tumeshatengeneza mfumo na upo katika hatua za mwisho, ikiwemo kupata maoni ya wadau ili mfumo ule uweze kutumika. Na ule mfumo utapamoja Pamoja na kwamba utakuwa ni mfumo mkubwa, lakini vile vile viongozi watapata nafasi ya kupata mfumo ule katika simu zao. Kwa hiyo kutakuwa na app ambayo utaweza kufuatilia kila mmoja. Kwa mfano kama ni makatibu wakuu, kama ni mawaziri, manani, watakuwa wanaweza kufuatilia katika simu zao kwa lengo la kujua kwamba katika utekelezaji katika eneo langu utekelezaji unakwendaje. Kwa pale ambapo pana shida, mfumo utakuwa unamuonyesha utekelezaji katika eneo fulani una changamoto. Kwa hiyo hatua ziweze kuchukuliwa, marekebisho yaweze kufanyika, kama ni hatua za kitawala, kama ni hatua za kiuwekezaji, kama ni nini, ili kuhakikisha kwamba eneo lile linakwamuliwa na utekelezaji unakwenda kama unavyotakiwa. Kwa hiyo tutatumia sana TEHAMA. Na hii ni hatua ya awali tu, lakini vile vile mfumo tunategemea kwamba utakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana, kuhakikisha kwamba unafanya uchambuzi wa kina kabisa na kuwasilisha taarifa, lakini vile vile kutoa taarifa alerts kwa viongozi kusema kwamba hapa kuna changamoto au hapa kwa kweli kuna mafanikio, kwa sababu yote pia ni taarifa nzuri.
Kuna shida.
Unapofanya ufuatiliaji hutegemei kupata taarifa ambazo ni mbaya tu. Wakati mwingine lazima uweze kupata taarifa ambazo ni nzuri, kuona kwamba kuna mahali mtu fulani anafanya vizuri. Na kama mnavyofahamu, utekelezaji wa shughuli hizi sio tu kwamba unafanywa na viongozi pekee yake, unafanywa pia na watumishi. Kwa mtumishi pia ambaye anafanya vizuri, idara ambayo inafanya vizuri, taasisi ambayo inafanya vizuri, ni vema vile vile kuonyesha kwamba taasisi hii inafanya vizuri. Kwa hiyo utakuwa unatoa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinasaidia sana katika kujua kwamba tunatekelezaje shughuli za serikali.
Sasa
Mpango ni upi baada ya kupata sasa tathmini ya kile ambacho mtakuwa mmekifanya, ripoti iwe njema ama iwe ikionyesha changamoto? Mpango ni upi wa kuchukua hatua?
Kama ambavyo nimezungumza hapo awali, serikali inafuatilia na serikali ina mifumo mbalimbali ambayo imewekwa ya kuhakikisha kwamba shughuli zake zinakwenda vizuri. Kwa hiyo taarifa hii sasa ni mojawapo ya taarifa ambazo zitatumika kwa ajili ya kuchukua hatua. Kama nilivyosema, kama ni hatua kwamba kuna mahali ambapo kunahitajika kupeleka fedha ili kazi iweze kufanyika vizuri, serikali itajipanga kufanya hivyo. Lakini kama inabidi kuchukua hatua kwa sababu ya uwezo labda wa watumishi wa serikali, vile vile serikali itachukua hatua. Kwa hatua mbalimbali zitachukuliwa kulingana na hali ilivyoonekana. Na labda niseme tu kwamba si kwamba lazima kwamba kila wakati kutakuwa na watu wamezembea. Inawezekana kwamba mazingira ya pale au labda mipango ilikuwa imepangwa, aina ya mipango kwa ajili ya utekelezaji labda haikuwa imezingatia mazingira fulani. Kwa hiyo marekebisho yanaweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba kila eneo utekelezaji unafanyika vizuri kulingana na mazingira ya eneo lile na mipango ambayo imewekwa serikali. Kwa hiyo ndio maana serikali inafanya tathmini ili kupata taarifa. Kwa hiyo itapatikana taarifa za utekelezaji, za mazingira ya kazi, za rasilimali zilizopelekwa kule, namna zinavyowiana ili kuhakikisha kwamba mipango inakwenda vizuri. Kwa hiyo yote hii ni katika kuhakikisha kwamba utekelezaji unakwenda vizuri. Na labda niongezee hapa, utekelezaji unakwenda vizuri au vibaya kulingana na ulivyotekelezwa katika mazingira fulani. Kwa yote hizo kwetu sisi kama serikali ni taarifa, na tukizipata taarifa hizo tunazichukua tunaziwasilisha katika kitengo kinachohusika au wizara inayohusika ili waweze kurekebisha eneo lile.
Umesema kwa sasa idara ipo katika hatua za kufanya mfumo ufanye kazi.
Naam.
Lini tutarajie utaanza rasmi?
Mfumo huu utaanza rasmi hivi karibuni. Kwa mfano, wakati tunakongamana nakuja, tutauzungumzia ule mfumo na utapelekwa katika wizara mbalimbali. Uanzaji wake kazi utategemea vile vile namna ambavyo maoni haya yatakuwa yamekamilika. Nakwambia kwamba tunapeleka kwa wadau, kwa sababu unapotengeneza mfumo hujifungii ukatengeneza ule mfumo peke yako. Lazima uweze kupeleka wadau waweze kukupatia maoni mbalimbali. Yanaweza yakaja maoni ambayo yanahitaji maboresho makubwa ya mfumo. Kwa hiyo yatakapokamilika haya, tutaanza kufanya majaribio na baada ya hapo kuweza kuzindua. Lakini tunaamini kwamba katika mwaka huu wa fedha tutakamilisha utekelezaji wa mfumo huu ili uweze kutumika kuanza kazi.
Kuanza kazi. Na hapo kwenye namna ambavyo watu watakuwa na uwezo wa kuaccess mfumo huu, kwa maana ya viongozi kuweza, umesema utakuwa unapatikana kwenye simu ambapo kiongozi anaweza akaangalia, akatazama, akaona utendaji kazi unaendelea vipi.
Ndio.
Tuliona juzi Rais Samia Suluhu Hassan kwenye moja kati ya hotuba zake alisema Unajua alitoa kama ushauri, lakini tunasema mkuu wa nchi akisema inakuwa ni kama agizo.
Ni kweli.
Alisema kwamba iwepo mifumo ambayo viongozi au wakuu wa nchi wanaweza wakawa na password ama kodi za moja kwa moja kuingia kuona kinachoendelea ni hiki. Katika huo mfumo ambao mnautengeneza ninyi, ni viongozi gani ambao watakuwa na access ya kufanya hiyo monitoring? Ni viongozi wakuu wa nchi ama pengine kutakuwa kuna makatibu tawala, pengine mikoa, wilaya na vitu kama hivyo?
Mfumo huu utaruhusu viongozi wa ngazi zote, na kwa kawaida tunapotengeneza mifumo ambayo ni inatoa access kwa viongozi, kila mmoja atakuwa katika eneo lake kulingana, kila mmoja anapewa wigo ule upana wa kuona.
Kulingana na majukumu.
Kwa mfano kuna ambaye atakuwa anaona eneo lake labda ni la maji, kuna mwingine atakuwa anaona eneo lake la kuhusiana na barabara, lakini kiongozi ambaye anaangalia nchi nzima lazima atakuwa na uono ule unaohusiana na nchi nzima.
Nchi nzima.
Kwa sababu yeye kazi yake ni, kwa mfano kama Mheshimiwa Rais, na nashukuru kwamba umezungumzia vizuri, Mheshimiwa Rais anatusukuma sana kutumia TEHAMA, lakini anatusukuma kutumia TEHAMA ambayo ina mifumo iweze kuonana. Kwa hiyo mfumo huu utakuwa unaonana mifumo mingine, lakini vile vile yeye atakuwa anaweza kuona nchi nzima. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri watakuwa wanaona katika maeneo yao na kuendelea. Na hii ni kwa ajili ya kuongeza ufanisi. Chukulia kwa mfano Mheshimiwa Rais yeye anaangalia nchi, atakuwa anaangalia maeneo mbalimbali. Kwa hiyo uono wake ni mpana katika, ataweza kuona mfumo mzima. Na lakini vile unaweza kukuta kwamba mkurugenzi katika halmashauri anashughulika na eneo lake katika halmashauri. Kwa hiyo ataona katika lile eneo lake kwa ajili ya kuongeza ufanisi ili aweze kujua kwamba anakwenda namna gani katika eneo lake kulingana na vigezo na mipango ambayo imewekwa. Na ndio maana tunasema kwamba tunapokea maoni ya wadau mbalimbali. Huenda unaweza kuona unapotengeneza mfumo unaweza kusema labda mkurugenzi aweze kuona eneo lake peke yake, lakini mdau mwingine anakuambia ili aweze kujipima lazima aone vile vile na jinsi ambavyo utekelezaji unaweza unaendaje mahali pengine ambao wanatekeleza labda jukumu lile lile.
Na wenzake wanafanya nini? Moja.
Kwa hiyo hayo pia ni maoni ambayo tunaendelea kuyapokea, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba mfumo unakuwa ni mfumo bora kabisa. Na kwa sasa tunapotengeneza mifumo, tunatengeneza mifumo ambayo sio tu kwamba itatusaidia sisi kama nchi, tungependa kutengeneza mifumo ambayo hata wengine watakuja kujifunza kutoka kwetu. Kuna wakati ambapo tunazungumza mambo ya utalii, tumezungumza utalii katika mbuga za wanyama, tumezungumza katika fukwe na kuendelea. Sisi vile tunafikiria kwamba upande wa TEHAMA kama wataalamu pia hata tungependa watu waje wafanye utalii wa kiteknolojia hapa kwetu, wa kiuvumbuzi, wa kiugunduzi waje hapa kwetu, kwa sababu kwa kweli serikali imewekeza sana kwa watu na tuna wabunifu wazuri, serikali ina mifumo mizuri na bora kabisa.
Wow. Teknolojia.
Kwa hiyo ule mfumo unavyotengenezwa hautengenezwi kwa kuangalia wigo wa nchi peke yake, tunaangalia mbele zaidi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna nchi zingine ambazo zingependa kuja kujifunza Tanzania na sisi tuko tayari kuendelea kuwafundisha. Itakuwa ni jambo ambalo linafurahisha sana kuona kwamba nchi mbalimbali wanakuja hapa nchini. Tuwafundishe mifumo ya ufuatiliaji na tathmini, lakini vile tuwafundishe namna ya kutengeneza mifumo inayosaidia katika jukumu hilo.
Teknolojia imekuja na changamoto ya ulinzi na usalama. Kwenu hili ni kwa vipi mmejiandaa katika hili, kwa sababu ni mfumo ambao utakuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na taifa?
Na zingine pengine zinaweza zikawa nyeti za serikali.
Ni kweli kabisa, ni sahihi kabisa. Kwa kushirikiana na mamlaka wakala wa mamlaka ya serikali mtandao, mamlaka ya serikali mtandao, tunalizingatia hili sana tunapotengeneza mifumo ya TEHAMA hapa nchini. Wale mamlaka ya serikali mtandao au IGA kwa kifupi ndio ambao wana jukumu hasa juu ya mifumo ya serikali kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri, lakini hili ni jambo ambalo ni la msingi sana. Kwa hiyo ni lazima kuanzia mwanzo mfumo unapojengwa, unapoanza kuandika yale maelekezo ya kwenye kompyuta, lazima kuzingatia kwamba je, usalama umewekwa vizuri? Kwa hiyo unazingatiwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni mfumo ambao utatunza vizuri taarifa hizi na kwa kuzingatia kwamba ni mfumo wa nchi, ni mfumo wa serikali, usalama ni jambo ambalo ni la Kipaumbele sana sana sana. Kwa hiyo utajaribiwa kwa namna mbalimbali, umekuwa tested kwa namna mbalimbali, utafanyiwa marejeo mara kwa mara. Teknolojia inavyozidi kubadilika, tutarudi tena kwenye mifumo kuangalia namna gani teknolojia inabadilika. Tutaweka vile vile na njia mpya, namna mpya ambazo zinaulinda mfumo, lakini tutatoa elimu. Na ndio maana kwa mfano wakati tuko hapa wakati huu vile vile ni namna ambayo tunaweza kutoa elimu kuhusiana na hii. Kwa tutatoa elimu kwa wataalamu wetu, kwa watumiaji wetu, namna ya kutumia mfumo ule na namna vile vile ya kuulinda. Na vile vile serikali inaendelea kuwekeza sana hasa katika rasilimali watu ambao wataalamu ambao wanajua mambo ya mifumo haya wapo, na serikali inaendelea kuwekeza, lakini vile vile kubadilisha mawazo yetu yaendane na utendaji kazi katika nyakati hizi za teknolojia.
Hapo hapo kwenye kubadili mawazo ya watu ambao wanakuwa ni wadau mbalimbali wa mfumo huu. Umezungumza vyema sana kwamba wakati fulani changamoto inaweza kuwa ni za teknolojia, lakini mnakuwa mnazitazama kabla. Lakini wakati pia unabuni ama unaangalia namna ya kufanya mfumo ambao unauweka uwe salama zaidi, na pengine watendaji na wenyewe huko wanaangalia pengine namna ya kuona ni kwa namna gani watakwepa au kuavoid hicho ambacho kitakuwa kinafanyika, au pengine kufanya namna ambayo sio sahihi. Kwa mfano specific kwenye mfumo ambao mtakuwa mnaweka wa serikali ya ufuatiliaji, najaribu tu kuangalia pengine hili mlilitazama la namna ambavyo kunaweza kuwa kuna changamoto ya watu kupika data. Kwa mfano unaweza ukasema labda mfumo labda eneo labda la Mbeya au Songwe, kwenye mfumo inaweza ikakuonyesha kwamba eneo fulani bana, kwa sababu zinakuwa ni data tu zile mtu anapika pale kwamba eneo fulani maji yamefika kata 15, kumbe zimefika kata 2. Mmejiandaa ama pengine mliliona hilo kwamba pengine kunaweza kuwa kuna changamoto ya upikaji wa data kwenye mfumo na mtafanya nini?
Falsafa ya upikaji wa data ipo miaka mingi sana, na ndio maana pale ofisi ya Waziri Mkuu kuna idara mahususi ya uchambuzi. Wapo wataalamu wazuri kabisa tena wa kimataifa. Nikichukulia mfano mkurugenzi wetu wa ufuatiliaji na tathmini ni mmojawapo wa watu wataalamu wa ufuatiliaji na tathmini wazuri na bora Afrika, na anaalikwa sehemu mbalimbali kuweza kujenga uwezo na kuelimisha kuhusiana na jukumu hili. Kwa hiyo kwa kweli tumejiandaa vizuri, wataalamu wako vizuri, na tunafanya uchambuzi wa kina kabisa na kuhakiki kwamba hiki kilichoelezwa ndicho kilivyo. Lakini kama unavyofahamu, utoaji wa taarifa ambazo si sahihi na wenyewe unadhibitiwa serikalini. Kuna adhabu ukidanganya, kwa sababu kutoa taarifa ambazo si sahihi ni kosa kisheria. Kwa hiyo hilo nalo tunalizingatia na tunaendelea kutoa elimu, na ndio maana tuna kongamano hili la tarehe 12 mpaka 15 Septemba pale Arusha, tukijaribu kujengeana uwezo, kuelimishana, kushirikishana mbinu mbalimbali za namna ya kufanya jukumu hili. Utakuwa ni mkutano mkubwa, itakuwa ni kongamano kubwa sana ambalo linahakikisha kwamba kila mmoja anaelewa. Kwa hiyo wadau mbalimbali watashiriki, kuanzia mawaziri, wabunge, makatibu wakuu, wakurugenzi wa halmashauri, wakurugenzi katika taasisi mbalimbali za umma, sekta binafsi, wadau wetu wa maendeleo wote watakuwepo. Na nyinyi tunakaribisha muweze kuja katika mkutano huu. Ni kongamano zuri sana. Kongamano hili la pili kufanyika na itafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ndiye atakuwa mgeni rasmi. Lakini tunachojaribu kufanya ni kwamba tuweze kuelewa hii dhana ya ufuatiliaji wa tathmini na umuhimu wake katika maendeleo ya nchi yetu. Na kwa sababu maendeleo yanamgusa kila mtu, basi ni muhimu kila mmoja kujenga uwezo kuona kwamba anaweza kufuatilia, anaweza kufanya tathmini ya yale ambayo serikali inayafanya katika nchi yetu.
Kwa sababu umegusia pia kongamano, utujuze nini ambacho mambo gani ambayo yatajiri kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15 kwa muktasari.
Kutakuwa na mawasilisho mbalimbali, na kwa sababu mkutano huu kama nilivyosema hapo awali utahusisha wadau mbalimbali, wadau wa maendeleo, wengine wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa sana. Kwa hiyo kuna mada mbalimbali za kujengeana uwezo, za kuelezea kuhusiana na mfumo ambao tumekuwa tukizungumza hapa, kuzungumzia mabadiliko ya kimuundo ambayo serikali imeyafanya na wajibu wa kila kitengo ambacho kitakuwa kimeundwa kwa ajili ya jukumu hili. Kwa hayo yote yatazungumzwa pale. Lakini vile vile kwa kuwa tumejua kwamba watakuja wageni wa aina mbalimbali, Dhana hii ya ufuatiliaji na tathmini inawezesha pia kwenda kuona vivutio vya kiutalii ambavyo viko katika maeneo yale. Kwa hiyo watalii kutoka sehemu mbalimbali watajiunga pamoja nasi kuweza kwenda kuona vivutio mbalimbali. Wengine watakwenda Manyara, wengine watakwenda Ngorongoro, kuna mlima Kilimanjaro uko karibu pale. Kwa hiyo hii yote itaweza kufanyika katika kipindi hicho. Kwa hiyo ninatoa wito kwamba tushiriki katika kongamano hili. Ni kongamano zuri, inajenga uwezo wa nchi yetu, lakini vile vile ni mchango mkubwa wa serikali katika maendeleo endelevu ya nchi yetu.
Dokta, umetupa mwaliko hapa, lakini utaratibu wa kushiriki kwa watu mbalimbali pia, wengine utujuze kuhusiana na hilo.
Ofisi ya Waziri Mkuu inaratibu, tunao kicho kitengo mahususi kabisa cha ufuatiliaji na tathmini ambao kinaratibu swala hili. Mabango yapo tayari, mawasiliano yapo tayari. Mkurugenzi wetu Madam Sakina anafuatilia hili na yuko tayari kabisa kupokea na kwa simu, lakini vile vile hata kwa barua pepe kupitia ps@pmo.go.tz tunapokea maombi ya kushiriki, na katika tovuti yetu pia namna ya kujiunga imeelezewa. Kwa hiyo unaweza vile vile ukapitia katika tovuti yetu na kupata namna ya kujiunga na kongamano hili. Kwa hiyo tunakaribisheni sana. Naamini kwamba tutaweza kuona.
Pengine tueleze hiyo tovuti pia kwa ajili ya manufaa.
Ndio, kwa tovuti yetu ni www.pmo.go.tz. Pale kuna matukio, eneo la matukio, kwa hiyo tunaweza kujiunga tu kupitia fomu ambayo iko pale. Kwa kweli lazima uweze kujiandikisha, hivyo ni muhimu kuweza kupitia pale uweze kupata namna ya kujiunga.
Kujaza.
Wakati tunahitimisha pia ama tunaelekea ukingoni, msisitizo ambao mnaweka hasa katika masuala ya ufuatiliaji na kufanya tathmini na ujumbe ambao mnatoa kwa jamii kwa ujumla ni upi?
Kwanza tupokee dhana hii ya ufuatiliaji na tathmini iwe ni utamaduni wetu, lakini tuweze kufuatilia, kila mmoja aweze kufuatilia katika eneo lake utekelezaji wa shughuli za serikali. Serikali imewekeza sana rasilimali za nchi yetu, na hivyo lazima tuweze kujua kwamba utekelezaji wa malengo yale unakwenda vizuri. Hatuna uchaguzi wa pili zaidi ya mafanikio. Kwa hiyo ni lazima tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kushiriki kufuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali ili tujue kwamba zinakwenda namna gani na kuchangia pale ambapo pana mapungufu ili wote tuweze kupata maendeleo kama wananchi na kufaidi matunda ya nchi yetu.
Na ujumbe mahususi kwa watendaji na viongozi wenyewe ambao ni sehemu ya mchango katika hili.
Kwanza washiriki kongamano, tunawakaribisha sana. Cha pili, waendelee kujenga uwezo wa ufuatiliaji na tathmini katika maeneo yao, kwa kuwa wao ni watendaji na wananchi wetu wanawategemea sana na taifa linawategemea. Mheshimiwa Rais anategemea tuweze kutekeleza haya yote. Kwa hivyo ni wajibu wetu kufanya lililo jema, kuhakikisha kwamba jukumu hili tunaifanya kwa umakini na umahiri.
Naam, shukuru sana kwa nasi leo. Bila shaka kuna mengi ya kujadili, masuala ya maafa na nini, mjadala ni mkubwa, lakini tutatafuta pia wasaa mwingine wa kuweza kujadiliana mengi zaidi.
Naam, naam. Tuko tayari kuja kujadiliana hilo pia.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana Dokta, na tunakaribisha pia wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi.